Singida.
Unatoka Singida Grace.
Ndio.
Aha.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Nilikuwa naumwa mwaka 2023 mwezi wa 9.
Ulikuwa unaumwa.
Ndio.
Aha.
Nikaenda hospitali kupima, nikaonekana na uvimbe katikati ya kizazi.
Ndio.
Nikaambiwa na madokta kwamba uwezekano wa kubeba ujauzito hauna.
Kwamba huwezi kupata mtoto.
Ndio.
Aha.
Nikajiuliza kwa nini? Ila kwa sababu nilikuwa nimeshaijua hii madhabahu, nikasema haina shida. Wakanipa vidonge nikaenda navyo nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakaa kwa imani, nikasema Mungu, mbona watu wanashuhudia matatizo kama kwangu wanapona? Kwa nini mimi nisipone? Nikachukua vile vidonge nikavitumia siku 3.
Aha.
Nikakaa, ikawa ni siku ya Jumamosi, siku ya mwanamke na uzao wake.
Siku ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
Ndio.
Aha.
Mwanangu hakika akaniambia, mama, unakaa jikoni wakati wenzio kwa wanaombewa?
Aha.
Nikamwambia haya, ngoja nije. Nikaenda nikakaa kweli, nikaa nasikiliza, nikafuata taratibu zote za ibada, nikanyanyua mafuta nyumbani na maji, nikaa nimetumia, nikakaa. Baada ya kufika mwezi wa kwanza, nikasema sasa leo siku hii mwaka wa 2024 mbingu zinapofunguka kwenye mkesha, lazima na mimi nifunguliwe.
Ndio.
Kweli siku hiyo nimekaa, ile saa 6 ilivyofika, ulivyotangaza kwamba ni mbingu kufunguka, nikasema na mimi leo nafunguka.
Ndio.
Nimechoka kudanganywa na madokta, hii siwezi.
Aha.
Mimi ni mdogo. Aya, nikakaa, ile ibada zinaendelea kufika asubuhi saa 11 katika maombi leo kanyaga mafuta, nikawa nimesimama na kanyaga mafuta, ukatamka kwamba uvimbe zote kwenye miili ya watu zitoke.
Ndio.
Sauti kwenye TV nyumbani kwangu ikakata.
Sasa hiyo natamka ikakata.
Sauti ikakata, nikasema mmeshashindwa. Mimi nilichokuwa nakihitaji nimeshakipata, maana nilikuwa na shida na huu uvimbe.
Aha.
Kwa hiyo nikaweka imani kwamba mimi nimeshapokea.
Ndio.
Kufika tarehe 18, kwanza siku hiyo hiyo ile unaondoka tu pale madhabahuni, nikajihisi hali ya tofauti. Mimi siku zangu wanaziona tarehe 13, lakini ni siku hiyo hiyo nikawa nimeziona.
Ulikuja ona miaka mingapi?
Nilikuwa naona tu kawaida, lakini siku hiyo hiyo nikawa naona, maana nilikuwa naona ni tarehe 13, lakini ikabadilika ikawa ni tarehe 1.
Siku hiyo hiyo ukaziona. Ndio. Aha.
Tarehe 1 ikapita, 2, 3, 4 ikaisha. Nikakaa, nikaja nikakutana na mume wangu kimwili. Ndipo nikaja nikakata.
Ulikuwa umeomba mtoto?
Nilikuwa nao,
Ulikuwa umeomba kupata watoto?
nilikuwa nimeomba mapacha watatu.
Uliomba mapacha watatu?
Ndio, wa kiume mmoja na wa kike wawili.
Uliandika hivyo hivyo?
Na niliandika hivyo hivyo.
Aha.
Ndipo tarehe 18 ilivyofika mwezi wa kwanza, tumbo likaniuma sana.
Ndio.
Kaambia mwenzangu, hebu nipeleke hospitali, mbona tumbo linauma? Akanipeleka hospitali. Kufika hospitali akanipima madokta, akaniambia kwamba mirija ya uzazi imetanuka na uzito ni mkubwa, huwezi shika mimba.
Aha.
Lakini dalili zote za mimba nikiwa nazo, nikapewa dawa tukarudi. Kawa naendelea na hiyo hali, lakini ilipofika tarehe 6 mwezi wa pili, kaambia mume wangu nipeleke hospitali nyingine.
Ndio.
Nimefika, dokta kunicheki machoni akaniambia, mbona wewe ni mjamzito?
Alipokuangalia machoni.
Aliponiangalia machoni, kaambia dokta, hapana. Nimeambiwa kwamba uwezekano wa kubeba mimba sina, ila imani yangu inanituma ninayo, lakini siamini unavyoniambia wewe. Ndipo akaniambia hebu angalia majibu. Kuangalia kweli nikajikuta mjamzito.
Tayari mimba.
Tayari mimba.
Aha.
Nikakaa huo mwezi wa pili, mwezi wa tatu ulivyofika, nikamwambia mwenzangu hebu twende nikahakiki kwanza, nikapige ultrasound.
Kwenda kupima, madokta ananiambia una mapacha wawili.
Wakasema wawili.
Ndio wakanionyesha ile, nimeomba watatu.
Na wewe uliomba watatu.
Wakanionyesha ile miduara ni miwili, nikasema sasa Mungu naye mbona ananipa watoto wawili tu? Kabaki sema wakati mimi nimemwambia watatu, mbona amenipa wawili? Akaniambia dokta, kwenu kuna mapacha? Nikamwambia we, hii ni siri yangu na Mungu. Basi nikakaa, nilipofikisha miezi 7 kwenda kupima ultrasound ya zahanati, wakaniambia tunaona watoto ni watatu. Nikashtuka tena.
Ukashtuka tena.
Shtuka. Nikamwambia mwenzangu, sasa inakuwaje mbona hii jibu linatoka tofauti tofauti? Ile yule dokta hapa zahanati akaniambia twende tukahakiki tena hospitali kubwa. Tukaenda kula, akaniambia watoto ni wawili. Nikakata tamaa tena. Nikarudi zahanati, nikienda tena mara ya pili zahanati akaniambia watoto ni watatu. Nikabaki na jibu la zahanati, nikasema kwa kuwa mimi niliomba watoto watatu na Mungu najua ananipa hao hao.
Nini kimetokea?
Nilipofikisha mwezi wa 9 tarehe 7 uchungu ukaniuma, nikaenda nikawaleta hao watoto watatu mapacha tayari.
Tayari. Haleluya, mpigie Yesu makofi ya juu. Njoo nao hapa. Panda hapa. Ayaya, wanapendeza sana. Unataka watoto wangapi? Wangapi wanataka watoto mapacha? Wangapi wanataka mtoto mmoja?
How many one twins, a triplets, quadrants, or one?
Pokeeni wote kwa jina la Yesu Kristo.
Receive all of you in the name of Jesus.
Mwakani majira kabla haya ukazaa.
Next year before this season may you give birth.
Wako watatu.
Ndio.
Mwanaume yuko wapi?
Wa kiume huyo huko.
Wewe ndio nani hao?
Ndio mimi.
Ndio baba mwenyewe.
Ndio.
Umefurahi nao watoto watatu?
Nilifurahi sana siku hiyo.
Na wewe?
Nataka watatu.
Kwa umesindikiza yeye na upokee.
Huyu wifi yangu.
Huyu ifi yako.
Na mimi na matatizo ya uzazi ila nataka watatu.
Hebu alete ni wabebe hawa. Na huyo wa kike. Na huyu. Wewe unaitwa nani? Pigia Yesu makofi. Wote ni watulivu wazuri. Tuwabariki, si ndio? Haya, utukufu kwa nani? Huyu anaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka.
Ndio.
Huyu Raheli.
Raheli.
Huyu Yakobo.
Yakobo.
Yaani Israeli. Wewe ni Israeli. Ndio jina la Yakobo lilivyobadilishwa ukawa baraka. Si ndio? Haya. Barikiwe sana. Rebeka nakubariki, utakuwa kimo na hekima, kimpendeza Mungu na wanadamu. Utakuwa mtoto wa baraka, nyota yako itang'aa, utakuwa mkuu mbele za watu. Mwanamke, umebarikiwa kwa uzao, umebarikiwa kwa maisha, umebarikiwa maisha yako. Giza halitacheza na familia yako. Sasa uvimbe umeenda wapi mama?
Hamna sasa hivi.
Hamna tena.
Ndio.
Amen. Raheli nakubariki. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ing'ae na utakuwa mkuu mbele za watu na utakuwa baraka. In Jesus name. Amen. Na wewe Israel nakubariki, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Utaitwa James Yakobo Israel, mtu wa baraka, na utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Amen. Haya, wachukueni watoto niwabariki hawa wazazi. Na nyinyi nawabariki, mtakuwa baraka kwa watoto hao, na nyinyi mtakuwa baraka katika maisha in Jesus name. Giza halitacheza na maisha yenu. Na wewe pokea baraka in Jesus mighty name, na itakuwa nuru kwako na uzao wako in Jesus name. Wewe unataka watoto watatu. Na wewe?
Ndiyo.
Nyosha mikono yako juu. Na wewe pokea. Na bariki tumbo lako, utabeba mimba ya watoto mapacha watatu. Mwakani majira kabla hayo utakuwa umezaa. In Jesus name. Na nyinyi tusiwaache. Wewe unaitwa nani?
Daudi Samson Elia.
Nawabariki, mtakuwa kimo na kimo kimpendeza Mungu na wanadamu. Wewe mtoto wa baraka. Amen. Mbarikiwe.